Mipango na mikakati ni kwanza wajishushe. V8 moja sijui ni vituo vya afya vingapi au madaktari na manesi wangapi, eh? Anasa ya juu inawanasa watu wa chini, eh? Inawanyima nafasi ya kujiendeleza. Pili ni kuwasikiliza wananchi, kwa sababu katika kuwasikiliza ndio nawezesha, na mimi najua kwa sababu rugby nimefanya mara nyingi sana. Ukienda kuwasikiliza vikundi vyote, sio wanaume tu, sio wazee, wanaume peke yao, wanawake peke yao, vijana wa kiume na wa kike peke yao, halafu vipaumbele vyao vinawekwa kwenye mkutano wa kijiji, inaleta nguvu na hamasa ya ajabu sana ya kutaka kujenga wao wenyewe nchi yao. Halafu ni kazi ya viongozi kuwawezesha. Kwa mfano, wanaamua sasa sisi tunajenga zahanati yetu au madarasa yetu, na mara nyingi wilaya anasema, halmashauri anasema ukijenga na sisi tutaweka paa. Wawe tayari kuweka paa.
Kwa miaka 30 ya TGNP kuna mambo mengi sana yamefanyika kwa makundi maalum, hasa kwenye maeneo ya ile fursa ya wao kupata nafasi ya kuongea, kueleza mahitaji yao na hata kufuatilia mahitaji yao. Na unajua TGNP kuna wakati imeendesha mtandao ukifahamika kama FEMACT, na mtandao wa FEMACT umeinua mtandao mkubwa wa Mkuki ambao huo nao umekuwa unaangalia haki za makundi mbalimbali na kuvunja, yani kusimamia ukatili wa kijinsia ambao pia umekuwa ukitendeka sana kwa watu ambao au makundi maalum, watu ambao kwa mfano wenye ulemavu wa viungo, wenye ulemavu wa kusikia, na wote hao wameweza kuinuliwa. Ingawaje wakati mwingine kunakuwa na changamoto, unakuta wanasahaulika hasa kwenye mambo ya tafsiri na nini, lakini mara nyingi imekuwa ni jambo la kukumbusha, na ukiangalia kuna vitu kama hivyo sasa hivi hata kwenye vyombo vya habari unakuta hivyo, kwa sababu pia ni harakati hizo ambazo zimekuwa zikiwatambua haya makundi.
Yaani kabla sijashiriki na wenzangu au kabla sijaingia kwenye taasisi yetu, hali ilikuwa ngumu. Kwanza nilikuwa mpweke, najiona mnyonge, kila kitu na hofu kwamba siwezi kufanya. Yaani natamani wenzangu labda ambao hawana ulemavu wanaishi hivi, natamani na mimi ningekuwa vile. Lakini yani ile hofu ilikuwa sijiamini kufanya kitu changu mwenyewe. Tofauti na sasa nilivyoingia na kukutana kwenye makundi ya watu wenye ulemavu, kukutana tukawa tunashare vitu mbalimbali. Kama hivi TGNP wanaandaa makongamano, wanakuja wanatupa elimu, yani inatuletea ujasiri. Mpaka sasa hivi na mimi nimekuwa jasiri, najiona na mimi mtu kama kawaida. Yes, yani najiona kama mtu mwingine ambaye hana ulemavu. Tunawashukuru TGNP, tangu tumeanzisha taasisi zetu, wao walikuwa tayari huu mtandao tayari umeshaanzishwa. Kwa kutushirikisha kwao, kwa kutupa semina mbalimbali na kushiriki, imetufanya kujiamini zaidi na imetufanya kutuongezea uwezo wa kufanya kujiamini na kutufanya tusiwe wanyonge. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru, tumejitambua, tunafanya shughuli zetu. Yaani yale mambo ya ukatili ukatili na si kwa sasa hivi yametupa ujasiri, lakini watu wakubwa ambao wametufanya tufikie hapo ni TGNP.
Kwa majina naitwa Ashura Sadiki Mwenye Mvua, natokea Jamii Forum, ni mama mwenye ulemavu. Tuko hapa kwenye kusherehekea miaka 30 ya TGNP. Kwa kweli tunashukuru TGNP kwa ushirikishwaji, yani watu wenye ulemavu hasa wanawake wenye ulemavu tunashirikishwa vizuri katika kupinga ukatili wa kijinsia. Na sisi kama wanawake na sisi kama wanaharakati tupo katika kushirikiana nao TGNP katika kupinga ukatili wa jinsia kwa wanawake, watoto na wenye ulemavu. Ukatili pia ulikuwa pia kuna baadhi ya wazazi kwa elimu hawana, kuwafungia watoto ndani. Wa mtoto ukiwa mwenye ulemavu wanakuwa wanakuambia kama laana, lakini sio kweli. Kuna watu tulivumbua watu wengine, kuna watu wengine walikuwa wanabakwa, lakini tulijitahidi kupambana kidogo. Sasa hivi na tunavyoenda pia tuna ufuatiliaji hata kama tupo kule. Kwa hiyo kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.